Umetozwa nauli ya shilingi ngapi?
30,000.
Kwa kutoka
Unaelekea wapi?
Manyoni kutoka hapa Tabora.
kwenda Manyoni? Hapana, Manyoni usiku ni chini ya shilingi ni 12,000 nauli. Tiketi hii hapa.
Tabora Manyoni.
Kumtoza mtu 30,000 serious?
Si kwa sababu ya Masalange, yaani naye achukue hela yake Masalange.
Nani aoniano wapi?
Lakini angekuwa tu anaenda, wewe nipeleke elektroniki yako toa. Ukitaka kutoa hela yako ile ubie, si toa ya kwako. Wewe si ushapata kichwa, toa ya kwako. Kwa nini umchaji tena abiria hela yake? Wao wanamchaji sasa abiria eti kwa sababu mimi nimeletwa.
Tumeelekeza kwamba utumie mashine. Mashine zile zimewekwa viwango vya nauli ndani, wala hupati shida, kwa sababu abiria hawaji kama darasa kwa pamoja, kwamba unapata shida ya kuandika tiketi. Abiria anakuja mmoja mmoja, pale anapokupa hela yake mpe tiketi, utoi tiketi. Kinyume chake mnaruhusu hao wapiga.
Haya, karibu.
Natokea Tabora naelekea Manyoni, nimetozwa nauli shilingi 30,000. Gari nimepanda Kalenga,
Labda nauli sahihi inatakiwa ulipe shilingi ngapi?
itakuwa 12,000.
Okay. Labda nini ambacho unaweza ukakizungumza kutokana na nauli ambayo umeweza kutozwa?
Kwa kweli wakati mwingine naona kama vile ni uonevu, sio kwamba nilipenda kutoa nauli hiyo.
Labda mbali na makosa hayo ambayo umeweza kuyabainisha, kuna ishu gani nyingine ambayo imeweza kujitokeza na abiria kutokuwa comfortable katika usafiri huu?
Matatizo ni mengi, kwa maana ya kwamba mabasi ambayo yamepangiwa, ambayo ni mabasi ya kawaida ambayo tunasema ni ordinary bus, yanatoza nauli ambazo ni za semi luxury. Sasa hiyo ni makosa. Kwa maana hiyo gari kama ni daraja husika, kwa sababu wakati tunampa leseni pamoja na ile timetable imeandikwa daraja la basi husika. Kwa maana hiyo anatakiwa kutoza nauli kulingana na hadhi ya basi. Kwa maana hiyo mwananchi lazima aweze kufurahia huduma ile anayoipata katika basi husika.
Labda kwa abiria unawaambia nini? Kuna wengine hawawezi kuaccess hizi nauli kwa wepesi na anakubali nauli yote atakayoambiwa na agent au na mhusika wa basi. Unawaambia nini abiria?
Abiria anachoelekeza ni kwamba wanapofika katika vituo vya mabasi kuhakikisha kwamba wanapewa tiketi za kielektroniki. Tiketi za kielektroniki, viwango vya nauli vimewekwa katika ile mifumo. Kwa maana hiyo hawezi kulanguliwa nauli au kugonganishwa siti. Atatozwa nauli halali, lakini hizi tiketi ambazo tumeshuhudia hizi ambazo zinaandikwa kwa mkono, mtu anachukua tiketi anaandika nauli anayoijua yeye mwenyewe ambayo ni tofauti na viwango vya nauli vya serikali. Kwa ndio tatizo ambalo tunakutana nalo.